Ya, unapomsajili mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Steven Desse Mukwala na anapokuja na kuwa haoneshi yale makali yake, mnakuwa mnapata pressure kidogo, na yeye mwenyewe anakuwa anaingia kwenye pressure, lakini akifanikiwa kupata mechi kwa kuanza na akafunga mabao matatu, mabao pekee ya ushindi kwa timu, maana yake mnakuwa mmeondoa pressure kubwa, lakini mnakuwa mmejiridhisha kwamba mlifanya jambo sahihi kumchukua mchezaji aina ya Steven Desse Mukwala. Amefunga magoli matatu hii leo, yameipa ushindi. Ni furaha kwake, ni furaha kwa Simba, ni furaha kwa mashabiki kwa ujumla.
Semaji, pengine kampeni ilikuwa na imani ngumu sana kwa Simba, mchezo wa away, lakini mchezo unaofuata kwa mtu ambaye amewapokonya alama zote tatu mzunguko wa kwanza. Pengine tuseme kampeni imeanza kuleta matumaini ya kwenda kutiki alama 30 zote kwa mnyama.
Ya, katika mpango wetu wa pointi tatu kwenye mechi 10 tumeuanza vema. Tumeshinda mchezo wetu wa kwanza, maana yake tumebakiwa na michezo 9 ya kuiangalia kwa jicho pevu kweli kweli, twende tukachukue alama tatu katika michezo hiyo. Kwa hiyo unapoanza jambo na jambo likaanza kwa ushindi ama kwa mguu wa kulia, inakuwa ni jambo la kheri sana kwa upande wako.
Ni furaha kiasi gani kupata matokeo mbele ya mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye timu ambayo ipo nyumbani kwake ni Coastal Union?
Yaani furaha kubwa kupata ushindi mbele ya mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye ni shabiki wa Simba Sports Club, lakini ni furaha kupata ushindi mbele ya mashabiki wa Simba ambao wamejaa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Leo hii Coast wanaondoka hapa Sheikh Amri Abeid wakiwa na machungu ya kupoteza alama tatu, lakini wakiwa na furaha kubwa na faraja kubwa kwa viingilio ambavyo wamepata. Watu wamekuja wengi vibaya mno, watu mpaka wamesimama. Yote hii ni mahaba ya watu na Simba yao, lakini mahaba ya mpira wa miguu. Lakini mechi ilitarajiwa kuwa nzuri, kwa hiyo kila mtu alikuwa na shauku ya kuja kuona kitu kizuri. Kwa hiyo ni jambo jema kupata ushindi mbele ya mashabiki wako waliojaa katika uwanja husika. Hawa mashabiki ambao wanaondoka hii leo wamefurahi, kinyume chake wakiondoka wamenuna, huwa panakuwa pagumu sana hapa. Kwa hiyo ukifanikiwa kuwaondosha uwanjani wakiwa na furaha ni jambo la kheri sana.
Ilianza kwa Nouma, ikaenda kwa Eli, ikamfuata Kibu, akaja Duchu, akamalizia Mukwala. Ni miongoni mwa bao bora sana pengine kwa wekundu wa Msimbazi siku ya leo. Tuambie, katika mabao haya ya kwako, lipi ambalo limekuvutia sana?
Mimi yamenivutia mabao yote, ili mradi ni mabao ya Simba ambayo yameipa Simba ushindi, kila bao limenivutia. Utengenezaji wake wa mabao ama wa magoli ya leo ulikuwa ni wa kiwango cha hali ya juu sana. Ukitoa goli la mwisho ambalo ni rebound baada ya kipa kutema, yaliyobaki mengine yote ni magoli ambayo yamepigwa V-pass. Kuna V-pass ya Duchu, kuna V-pass ya Mpanzu, yote ni magoli ambayo yanapatikana katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena. Ukitaka kuyaona mabao hayo, njoo mazoezini, utaona namna ambavyo wana train kupiga V-pass, namna ambavyo wana train kwenda na mali mpaka mwisho wa uwanja, alafu unakata uwanja. Ni magoli ambayo yanapatikana kwenye kitabu chetu cha mazoezi.
Okay, za chini chini unasema za chini chini mashabiki wa Yanga wanasema
maswali ya chini chini mengi waga ni ya uongo, achana nayo. Swali jingine?
Aishi Manula hakuwepo kwenye sehemu ya kikosi, lakini pia taarifa ya majeraha haipo. Yuko wapi Aishi Salum Manula?
Aishi Salum Manula yupo Simba Sports Club.
Swali lingine, semaji, matokeo haya yanazungumza nini kuelekea tarehe 8 ikiwa zimesalia siku 7 kabla ya dabi?
Na wanasema dabi imeisha, yani wanasema dabi imeisha, mmepigwa zaidi ya mara 4. Kwa hiyo tarehe 8 Yanga wamesema dabi imeisha.
Basi hatuendi kucheza.